Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Tanga,imewataka kurudisha haraka zaidi ya shilingi milioni 110 watumishi 31 ambao wanafanya kazi ngazi ya afisa mifugo, Kilimo na watendaji kata walizokuwa wakikusanya ushuru katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya wilaya ya Kilindi, lakini hawakupeleka fedha hizo benki kama utaratibu unavyoelekeza. Agizo hilo limetolewa na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Dr. Sarafina Bungala wakati wa makabidhiano ya shilingi milioni 17,422,044 na mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo zilizorejeshwa na baadhi ya watumishi ambao walikuwa wakidaiwa na halmashauri, huku akitoa agizo ambao bado kurudisha wafanye hivyo mwisho ikiwa ni tarehe 31 mwezi huu.
Kama umeaminiwa kukusanya mapato, unapokusanya mapato hayo sio ya kwako, unatakiwa yapeleke pale ambapo unatakiwa kuwasilisha kwa mujibu wa sheria. Wasione kwamba labda wako vijijini wakadhani ni mbali sana, serikali haiwezi kuwafikia. Serikali itawafikia, na aidha warudishe hizo fedha, vinginevyo tutawafikisha mbele ya sheria kwamba hakutakuwa na msamaha.
Mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo ameagiza mtumishi yeyote ambaye atabainika kufanya kazi kinyume na sheria achukuliwe hatua ili iwe fundisho kwa wengine.
Tusiwachekee, tuchukue hatua kwa ukali ulio wazi kabisa, ili iwe fundisho kwa kila mmoja aliyepewa dhamana kuhakikisha kwamba unapopewa dhamana kukusanya mapato, yale mapato sio mapato yako binafsi, ni mapato ya serikali ambayo yatatakiwa kuwasilishwa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa.
Kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Kilindi Musa Bonyo amesema kwa watumishi ambao watakaidi kurudisha fedha hizo kwa maridhiano, baadaye watatumia nguvu, kwani muda waliopewa unafikia ukingoni.
Jumla fedha zote ambazo zilirudishwa kwa kipindi kifupi ni milioni 22,394,535, ikiwa katika hizo fedha kiasi cha milioni 17,422,500 zilirejeshwa kupitia TAKUKURU. Kiasi cha shilingi milioni 4,972,044 zililipwa kupitia akaunti ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi baada ya TAKUKURU kuwataka kurejesha fedha hizo. Jumla milioni 87,847,107 bado zinaendelea kufuatiliwa.
Aidha, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Kilindi Gratian Makota amesema wamefanya juhudi kubwa kuongea na watumishi hao ili kuweka maridhiano, na baada ya kuona hawaeleweki ndio aliripoti TAKUKURU asaidiwe.
Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wametusaidia wenzetu wa TAKUKURU, kwa sababu kwa muda mfupi wameweza kuzipata milioni 22 ambazo sisi wamekuwa wanatusumbua. Imefika hatua watu wangu wa mapato wanapiga simu hata hawapokei simu, lakini naona leo kwa muda mfupi wamerespond TAKUKURU na kuna vielelezo ambavyo wamevileta TAKUKURU. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ushirikiano kati ya halmashauri na TAKUKURU unatakiwa kuwa wa karibu sana ili tuweze kuisaidia serikali kuweza kupata hela zake.
Jumla ya fedha zilizookolewa na TAKUKURU ni shilingi milioni 22,394,583. Kati ya hizo milioni 17,422,500 zimerejeshwa kupitia TAKUKURU na milioni 4,972,107 zikirejeshwa halmashauri, ambapo bado shilingi milioni 87,847,107, ambapo jumla fedha zote zinazohitajika kurejeshwa ni shilingi milioni 110,241,690. Nikiripoti kutoka hapa ofisi ya mkuu wa wilaya Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.